Raila ameolewa mara ngapi? Ya kwanza aliolewa na Moi 1998, akadivorce, akaolewa tena na Kibaki, akadivorce, akaolewa na Uhuru, akadivorce. Sasa ameolewa na Ruto. Akwende huko. Bunge baa. Nataka tuende vizuri. Wacha niwaambie, mimi najuanga kwamba ndawa ya ujinga ni ujinga. Wacha tuende hiyo game. Wacha tuende hiyo game. Kwa sababu nadhania labda watu wanaogopa. Nataka tuweke mambo maanani. Ya kwanza, mimi sina shughuli na kujua mambo ya Raila, kwa sababu hakuna mahali atanisaidia na hawezi saidia, na hiyo mimi sina shughuli naye. Ile kitu ambayo na Okay, sawa. Mbunge power. Nataka tuweke mambo maanani. Mimi sina time ya kuongea mambo ya history, kwa sababu history tunaijua na mambo tunajua. Ya pili, kuna mambo mengine naweza kuongea hiyo kama ni aibu hata kwa wazazi wako, wakiwa kama waliuza ng'ombe ya miguu nne tano wakasomesha moja ya miguu mbili, hiyo ni ujinga. I'm sorry kusema mandugu zangu, ambaye wengine mtu alikuwa amesimama hapa hivi, unasikia anaongea vitu unashindwa, huyu ametoka dunia gani? One, mtu kama Raila tunajua is a failure by profession. Simple. Hakuna mtu asiyejua, na everybody knows that Raila is a con man. Mimi naongea bila via, naongea bila via, na kama si con man ni mwanaume ambaye ameolewa mara ngapi? Mimi nianzie hapo, naanzia hapo. Raila ameolewa mara ngapi? Ya kwanza aliolewa na Moi 1998, akadivorce, akaolewa tena na Kibaki, akadivorce, akaolewa na Uhuru, akadivorce. Sasa ameolewa na Ruto. Akwende huko. Bunge baa. Nataka tuende vizuri. Wacha niwaambie, mimi najuanga kwamba ndawa ya ujinga ni ujinga. Wacha tuende hiyo game. Wacha tuende hiyo game. Kwa sababu nadhania labda watu wanaogopa. Nataka tuweke mambo maanani. Ya kwanza, mimi sina shughuli na kujua mambo ya Raila, kwa sababu hakuna mahali atanisaidia na hawezi saidia, na hiyo mimi sina shughuli naye. Ile kitu ambayo anakuja naye ni tuongee mambo ile inatuhusu. Ni nini ambaye niruhusu, utakuja hapo ongee yako, utakuja hapo ongee yako, na ni lazima nitaje hiyo mwizi. Nataka kusema hivi, ile mambo ambayo nataka kuongelelea ni kuhusu ile maisha yetu ambayo yanaendelea. Ni nini ambayo anaweza kutusaidia na ni nini ambayo tumefanya sisi wenyewe ili tutoke from one step to the other. Hatuna haja ya kusema ati Kalonzo alifanya nini, Karua alifanya nini, Uhuru alifanya nini, au alifanya, wewe umefanya nini? Nasema hivi, Bill Clinton wa Amerika aliulizanga, kabla hujasema Amerika imekufanyia nini, wewe kwanza umefanyia Amerika nini? Kabla bro, utaona ule ambaye tunacheza naye ni mtu kama mamako. Njoo uongee. Njoo uongee. Siwezi maliza. Wacha nikwambie, bunge paa, bunge paa, tuelewane, tuelewane, tuheshimiane. Wacha niwaambie, tuelewane, tuheshimiane. Respect is two-way traffic. Ni heshimu ni kuheshimu. Nimekuambia ni heshimu ni kuheshimu. Ile ambayo anatuweka ni heshima, si kwamba ni kuongopana. Kwa hivyo tafadhali tuheshimiane. Tabia yako mbaya na tabia yangu nzuri, hiyo tafadhali tuwe na heshima, ni kitu ya maana. Wacha tukuje kwa ile ambayo tulikuwa naongelelea. Mimi nataka tuelewane. Mimi najua nini ambayo watu inawasumbua.
Na mimi ile ambayo nitaongelea ni mambo matatu ambayo ndio ya maana kwangu. Hii mambo mengine ambayo mko naye ni yenu, na mimi sina shida naye. Ya kwanza, ile ambayo kitu ambayo naongelelea ni nini ambayo anasababisha Kenya tukae na amani. Na ya pili ni nini ambayo imecause tuwe na problem ndio tuanze kupata hii amani, tuanze kufikiria hii amani. One, hauwezi tawala nchi na nchi ikae vizuri wakiwa kama young tax ama young men wako kwa shida, kwa sababu watu wale almost 99.9% ya vijana ambaye wametoka hiyo Gen Z na hao wanaitwa millennial ni jobless, na hao ndio wako na watu wadogo. Wale ambao wamezeeka ndio naweka kazi, wale ambao ni vijana wanabaki nyumbani, wale ambao wamesoma wamebaki nyumbani. Na kila mwaka all colleges of this country inatoa more than 250,000 per year. Na hao hakuna factory ambayo ime remain in this country. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuangalie ni nini ambayo tunaweza kuwasababisha ndio wawe kazi, la sivyo kelele itakuwa na Gen Z, itakuwa na Alpha na itakuwa na hakuna siku Ruto atakaa vizuri na amani bila kuwapatia vijana kazi. Simple and clear. Neno la pili, kuna ngapi bwana? Bwana Frendi, nipatie time yangu bwana. Wacha kelele, kuwa na adabu tu tafadhali. Ni nini bwana wewe? Ni nini ambayo tunadai? Ondoa makende hapo. Ondoa, wacha ujinga. Ondoa ujinga hapo, wacha umama. Masoko wanakuwa na ujinga mwingi sana. Masoko wanakuwa na ujinga mwingi sana, hata tupate amani.
Nganga can divert attention to me. Hii hata imekataa kumea.
Jamani, shoga na anatupigia kelele kama mtu wa maana.
Hii hata imekataa kumea.
Kwenda huko.
Kama mzee ako na hasira hivi, sio ni hiyo ni tabu kubwa sana.
Ondoa ujinga hapo. Ondoa ujinga hapo. Wewe nenda ukaa kwa mahali soko wengine wanakaa.
Hiyo ni tabu kubwa sana.
Mjinga. Kwani nini?
Mzee asikuwe na hasira hivi, hatutaki hasira.
Ezi ni shoga huyu. Mtu mwenye akili hata kuwa na tabia kama hii. Bunge baa. Lazima tuangalie saa zingine ukanya watu waache wakose. Ndio anajua tunajua tabia yake, lakini tunamnyamazia na nyamaza. Nataka hivi, tunamfunika naoni. Nataka tuelewane. Tunaendelea kuongea nini ambaye anaweza kutusaidia jamani. Na mimi ile kitu ambayo ninaaja naye ni kwamba vile ambavyo tunaweza kuwa na amani katika nchi yetu. Ni nini ambayo tunaweza kusave? Nilikuwa nimesema mambo ya kazi kwa vijana. Neno la pili ambayo ni ya maana. Mheshimiwa Ruto kama anataka kuwa safety, na akae na amani na atawale at least hiyo miaka 2 ambayo imebakia, ni lazima kitu ya kwanza ashughulikie mambo ya health. Kama itawezekana, a make sure kwamba hii story ya health na ama conman ambayo kwa hapo kama hii ambayo inaitwa Susasi, atoe hizo zote, atafute vile ambayo anaweza kuwa na solution. Na naweza kuwapatia mfano mzuri. 1986 Kibaki alipewa Minister wa Health na akaamua kuwa na cost sharing. Lipa 50 ni kulipia 50, government kulipia 50. Ni kama subsidy. Na ikamsaidia na wakati huo ikakuwa na nafuu, watu wakaelewa nini ambayo anafanyika. Hiyo nyingine ambaye akiangalia sekta itamsaidia. Sekta ya mwisho ambayo mimi nataka kuguzia hiyo na niondoke. Mimi sina mambo mengi, nilikuwa nataka tu kuongea kidogo kuhusu hiyo mambo. Nina kitu ambayo inaitwa education. Kama yeye Mheshimiwa Ruto ni mtu ambaye anataka kutawala na anataka kuwa kiongozi wa maana, ange make sure kwamba ametoa hizo bursary ambaye na president, bursary ya senator, bursary ya women rep, bursary ya MCA, bursary ya sijui nani, hiyo kazi ya yote mpaka MP, aweke yote kwa education. Kuanzia hii ambayo inaitwa PP1 mpaka junior secondary, I make sure kwamba imekuwa free. Ikikuwa free, watu watasikia nafuu, na wakisikia nafuu atasimama mbele ya watu wamsikize, la sivyo watamuita Kasongo, na amini usiamini, hawa vijana watamkimbiza. Mimi namuonya kama mzee mwenzangu, na mheshimu kama mzee mwenzangu, na namwambia tafadhali, tafuta njia vile ambayo unaweza kujiokoa kwa vijana. Hakuna njia unaweza kujiokoa isipokuwa ufikirie na utafute vile ambayo utawasuluhisha. Hawa vijana si kwamba ni watu wanaenda, si watu wanapita, ni watu wako hapa na wako hapa na hawatatoka hapa.
Na ule ambaye anaweza stua mwambie utaenda ni mke wako, lakini mzaliwa hapo atamwambia aje? Kama ni vita watapigana, na wamemuonyesha vizuri. Ya kwanza wakamwambia atakuja mpaka tukaingia parliament, akaingia parliament mpaka waume wengine walikuwa wanajikonjolea hapo na wanaume wengine walikuwa wanaanguswa hapo, kina Kimani Ichung'wah alikuwa anakanyangiwa hapo chini parliament, wakikimbia mbio, na amemwambia atakuja State House, wakakuja mpaka pale, wakafika mpaka kwa gate. Sasa hiyo anamwambia ataingia. Kwa hivyo kuingia si kazi ngumu. Kwa hivyo tafadhali, ile haiwezi kujisema, atafute vile ambaye anaweza kuelewana na vijana. Si story ya kusema ati acha wazee wale ambao wako na miaka kama ya no, miaka 90, miaka 95. That's total nonsense. Na nikimwambia hivyo anaona kama mimi Nganga ni enemy. Na mimi ni friend kwa sababu namsave, namwambia vile ambayo mimi naona. Ni kitu ambayo nimejiona kwa makini. Nikaona kwamba huyu mzee atakanyangwa na vijana na hakuna mahali ambayo atawafanya. Hakuna kitu atawafanya. Hapo akisema kama ataita hao polisi ndio anawaita hao polisi. Watakuja na marungu. Kenya yote ni maaskari 120. 120,000. Vijana ni more than almost 10 million. Hawa vijana wadogo hivyo. Wakisema wakuja 1 million yenye hasira watafanyaje? Tuamuke na tuanze kuangalia mbali. Hii mambo ambayo kutulia kuwekwa box na watu, tunaambiwa kwamba unajua sisi tutafanya hivi ama tutafanya hivi, ama wale wa Mount Kenya. Saa hii hakuna kitu inaitwa tribe. Kama bado umebaki tribe, ole wako, kwa sababu bado wewe uko enzi za kina Nuhu wewe. Kwa sababu kama wewe mwenyewe unasema ati unajua watu wa Mount Kenya watahama, ndio Wakikuyu ni wabaya, watahama. Wakamba ni wabaya, watahama.
Haya, thank you, thank you.
Wajaluo ni wama, watahama. Tafadhali tuanze kufikiria kama watu, na wale bado huko kwa hiyo box, tafadhali nyamaza kwa hiyo box yako, na hakuna mtu anakuuliza. Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Nenda utafute watu wa klasi yako mwongee.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Nganga.